Mkurugenzi mkuu wa ZURA Haji Kali Haji amesema kwa sasa nishati hiyo ipo ya kutosha na inaendelea kusambazwa katika vituo vya kuuzia mafuta na kampuni ya Gapco. Akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa kampuni nyingine ikiwemo ya Zanzibar Petroleum, Puma na United Group zina akiba inayoweza kutumika kwa muda mrefu.
Sasa hivi tunayo mafuta ya kutosha hapa Zanzibar, ingawa kidogo bado kuna upungufu kidogo wa diesel, lakini ni kwamba mafuta tayari yapo kwenye pwani ya Zanzibar ya kutosha. Kwa upande wa stock ambayo tunayo kwa leo ni kwamba tuna lita 1,281,394 za petroli. Kwa hiyo kwa petroli kwa sasa hivi tunaweza kusema ni kwamba ile crisis imemalizika moja kwa moja, na diesel tunazo lita 345,032. Hii stock ambayo tunayo ya petroli ni ya muda wa siku 8, lakini kama nilivyosema, kutokana na mfumo mpya ni kwamba tuna floating reserve sasa hivi, ni kwamba tayari meli imefika na mafuta yako kwenye pwani ya Zanzibar. Kinachofanyika sasa hivi ni uhaulishaji kutoka kwenye meli kubwa kuingiza kwenye meli ndogo, na hii crisis imekuja kwa sababu ya bandari yetu haiwezi kufunga meli kubwa, lakini kama si hivyo tungelikuwa tuna mafuta ya kutosha kwa muda huu.
Amefahamisha kuwa upungufu uliojitokeza hivi karibuni umetokana na kasoro za kiutendaji na si kama inavyodaiwa kuwa imeruhusiwa kampuni moja pekee kuingiza nishati hiyo. Katika hatua nyingine, mkurugenzi Kali ameeleza namna ya mamlaka hiyo ilivyobadilisha mfumo mpya wa uingizaji wa mafuta Zanzibar, ulioeleza kuwa una lengo la kupunguza usumbufu wa upatikanaji wa huduma za mafuta kwa wananchi wa Zanzibar.
Katika kampuni 8 hizi ni moja tu ndio ambayo kila kipindi cha miezi miwili itakuwa inaleta mafuta hapa Zanzibar. Na mfumo ambao tunaofanya, tunakusanya yale mahitaji ya soko lote la Zanzibar. United Petroleum analeta mahitaji yake, Zanzibar Petroleum analeta mahitaji yake, Puma analeta mahitaji yake, pamoja na Gapco analeta mahitaji yake. Tunayakusanya kwa pamoja kwa product zote, ikiwa ni petroli, ikiwa ni diesel, ikiwa ni mafuta ya ndege, ikiwa ni mafuta ya taa. Then tunatengeneza tender document. Baada ya kutengeneza tender document, tunawapelekea wale pre-qualified bidders. Then wanaleta tenda zao hapa na wao wenyewe wanashiriki katika ufunguzi pamoja na evaluation. At the same time tunafungua, tunafanya evaluation na wote wapo na wanashiriki kila kitu. Sio kwamba inafanya ZURA peke yake, ni kwamba wote kwa pamoja wanashiriki. Tunafungua zile tenda, na baada ya kufungua, yule ambaye atakuwa na bei ndogo, wanacho bid ni bei ya kuleta mafuta hadi Mtoni Zanzibar kwenye matenga. Kwa yule ambaye bei yake ni ya chini kuliko wote, ndio tunampatia ile tenda siku ile ile. Yaani hakuna kwamba imefunguliwa leo alafu akakae siku mbili tatu, kwa sababu hili hatutaki ionekane kama kuna rushwa, ni kwamba tunalifanya transparent, na kama nilivyoeleza, tenda ijayo tutaomba na nyinyi muhudhurie, mje muangalie ule uwazi unaofanywa kwenye tenda hii. Kwa hiyo sio kweli kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imempatia mtu mmoja tenda ya kuleta haya mafuta. Kwa hiyo hili sio la kweli na tunalikanusha kwa nguvu zote. Ni kwamba siku zote transitions ni kwamba zinakuwa na changamoto zake, na hizi ndio zilizotokea. Sasa kwa nini hizi changamoto zilitokea? Ni kwamba Julai mwaka 2012 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilipiga marufuku mfumo wa kuhaulisha mafuta kutoka kwenye meli kubwa kuingiza kwenye meli ndogo ama ship to ship.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.